Kupitia vijana hawa. Vijana wetu ni wasomi, na sasa hivi watu wanaisoma dunia kwenye kiganja, yaani wanaona vitu kwenye kiganja. Ni namna tu ya kuwawezesha vijana wale ili waende wakazalishe mali, wakazalishe pesa na waondokane na hii dhana ya kwamba ajira lazima kaajiriwe serikalini tu. Serikali itawaajiri watu wangapi? Kwenye private sector ndio kunaweza kutoa ajira. Kwa hiyo sisi wabunge, lakini na watendaji wote wa serikali kwa maana mawaziri, lakini na specific kwa waziri mkuu, aiangalie private sector kwa jicho la karibu, kwa sababu tayari dira imesema, lakini tunasema dira imesema kwamba uchumi kwa asilimia 70 umilikiwe na private sector. Sasa kule ndio tupeleke nguvu zote, na private sector ndio inaweza kaajiri watu wengi. Kwa mfano nilikuwa nasema mimi siku moja kikijengwa kiwanda kimoja tu cha kuzalisha pamba mpaka ikazalishwa nguo, kinaweza kikaajiri watu wasiopungua 10,000. Sasa ukiwa na viwanja hivyo vya mazao, vya kuchakata mazao, pamba, kuzalisha mafuta ya kula na nini, na mnyororo ule wa kuanzia shambani kule, kwamba limechimbwa bwawa, watu wanazalisha chakula mwaka mzima, wanafanya irrigation, wanapeana shift tu, miezi 3 nalima nyewe vijana 1000, miezi 3 wanaingia vijana wengine 1000, kwa sababu maji yapo, ghala la kuhifadhia mazao lipo, masoko yapo. Kwa hiyo na uhakika vijana wetu hawatashawishika tena kwenda kutafuta ajira mijini na kwenda kutembea na cheti kutafuta kazi maofisini. Na mimi nawaambia mara nyingi vijana, kijana unakuta ana simu ya milioni 4, amemaliza chuo, lakini anaenda kutafuta kazi. Wakati ile milioni 4 ni mtaji. Yaani kwa nini unatafuta mtaji wewe wakati tayari una simu mkononi ya milioni 4? Kwa hiyo najaribu mimi kuwaondoa vijana wangu wa Mbeya mjini kwamba ajira si lazima iwe, sorry, sio lazima ukaajiriwe ofisini. Unaweza kujiajiri mwenyewe. Na mfano ni mimi. Mimi mbunge wa Mbeya mjini sijawahi kuajiriwa. Lakini mimi sasa hivi ninafanya kazi zaidi ya 300 nimewaajiri mimi mmoja. Sasa wako wangapi aina ya watu kama MWALUNENGE wakapewa nguvu kwenye private sector huko wakawezeshwa, wanaweza kuajiri zaidi ya watu 10,000. Sasa watu tuko wangapi? Kwa hiyo nasema watendaji wa serikali wawe wabunifu. Kila mtendaji wa serikali especially wakurugenzi wafikirie kuzalisha zaidi kuliko kutumia. Yaani mara nyingi fedha nyingi za serikali zinakwenda kule, unakuta asilimia 60 ni matumizi ya kawaida, asilimia 40 ni maendeleo. Sasa hiyo hatuwezi kuikwamua nchi yetu. Tumsaidie Mheshimiwa Rais. Kila mkurugenzi wa jiji vijijini aangalie kwenye eneo lake anaweza kachangia nini kwenye kuzalisha kuliko kutumia.